Mungu anamwonya mwanadamu, Mungu anaambia mwanadamu kuna siku inakuja na mwanadamu atasimama mbele zake na Mungu atamlipa mwanadamu sawa na kile alichokitenda. Kitabu ni Warumi, Warumi 2:6, Warumi 2:6. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Kwa maana Mungu atamlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Ukizini utalipwa sawa na zinaa, ukilewa utalipwa sawa na ulevi, ukitukana utalipwa sawa na utukanaji. Mungu anasema atakulipa sawasawa na unayotenda. Soma kitabu cha, ukiangalia kitabu cha Hesabu, Hesabu 32:23, Mungu anasema nanyi kuweni na uhakika, nanyi kuweni na uhakika, dhambi yenu itawapata. Mungu anasema kuwa na uhakika, dhambi unayoitenda, dhambi unayoirithi itakupata. Hawezi kuishi maisha maovu, hawezi kutenda mambo machafu hapa halafu yasikufate. Maandiko anasema Hesabu 32:23, dhambi yako itakupata. Tubu. Wagalatia 6:7, Wagalatia 6:7. Mungu hadhihakiwi, msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Anachokipanda mwanadamu, anachokipanda mwanadamu ndicho atakacho kivuna. Mungu hadhihakiwi, Mungu hadhihakiwi, atakulipa sawa sawa na unavyotenda. Watoto wa shule ambao waheshimu wazazi, watoto wa shule ambao waheshimu walimu, Mungu atawalipa. Wewe ambaye uheshimu mamlaka, Mungu atakulipa. Hivyo ndio Mungu anasema wanawake ambao sio waaminifu kwa ndoa zao, Mungu atawalipa. Wanaume ambao sio waaminifu kwa ndoa zao, Mungu atawalipa. Mungu atakulipa nini wewe? Warumi 2:6, Mungu atakulipa sawa sawa na matendo yako. Hesabu 32:23, Mungu anasema dhambi yako itakupata. Wagalatia 6:7, Wagalatia 6:7. Usidanganyike, usidanganyike. Anachopanda mwanadamu, anachopanda mwanadamu ndicho atakacho kivuna. Ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu, ukivuna kwa roho, ukipanda kwa roho utavuna uzima wa milele. Mungu anakuita utubu dhambi zako. Mungu anakuita, Mungu anatuita kwa toba na imani katika Yesu Kristo na kuishi maisha masafi. Mungu anakuita kwa toba. Mungu anakuita kwa toba. Maandiko anasema dhambi yako itakufuata. Maandiko anasema Mungu hadhihakiwi, atatulipa sawasawa na tunavyotenda. Maandiko anasema Mungu atatulipa. Mungu atakulipa siku moja. Malipo gani unatarajia kwenda kupokea kwa Mungu kulingana na jinsi umeishi ndani ya Kristo ama nje ya Kristo? Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwanawe wa kipekee ili kila amwaminie, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu ashamtoa Yesu Kristo. Nini kinakuzuia? Wangoja nini? Wangoja firimbi? Firimbi unapigiwa we nani? Wewe wangoja nini? Wangoja kuamshwa? Neno umehubiriwa, na naamini mahali unashiriki unazidi kuhubiriwa, ni wewe ugeuke kwa njia mbaya, ni tugeuke kwa njia mbaya na tuweke imani kwa Yesu Kristo. Hakuna shortcut. Njia ya kuingia mbinguni haina shortcut. Formula ni ile ile, lazima utubu dhambi, lazima uamini Yesu Kristo. Haina shortcut. Jibu ni lile lile. Jibu la kwenda mbinguni halijawahi badilika. Jibu ni Yesu Kristo. Formula ni lazima utubu dhambi, lazima uweke maisha yako chini, lazima uweke maisha yako chini. Yesu ayatawale. Mungu anaita, Mungu anakuita utubu. Kutubu ni kukiri maovu uliyoyafanya na kuyachana nayo na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Ili maovu hayo yaoshwe, lazima uamini damu ya Yesu Kristo. Amina. Amina.